Mwambie. Tuimbe. Tunyamaze, tunyamaze. Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe.
Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Pia. Tukiomba kwa Baba, maombi yasikia. Lakini twajikosa,
Haya, kidogo. Una dhiki na
Una dhiki na
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunakusia tukiwa shukrani tukuze kushinda Baba. Tena mtoto wa sala tuwe neno lako. Nataka nasi katulinda tamati. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya shule ingine ya shule hii ni mambo ya Mungu. Kama namna gani? Wachana hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutaweza kujifundisha unabii ambao ni mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba tuweze kuomba Mungu aweze kutuongoza katika neno lake. Tutaweza kupata ombi. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Nisimamapo kunena neno lako, naomba nisaidie niweze kunena yale ambayo umekusudia. Tena hata wana wako wasaidie, ili neno hili liwe la manufaa ndani yetu, tuzidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Anza pamoja nasi hadi mwisho, mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari ni wa 3.
Matthew chapter 24 verse 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wakisema,
wakisema,
"Tuambie,
tuambie, maneno hayo yatakuwa lini?
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na ni nini dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?"
na ya mwisho wa dunia? Hapa tunaona katika Matthew chapter 24 verse 3, Yesu alikuwa amezoea kuenda katika mlima wa Mizeituni, na wakati alienda pale akiwa ametulia pale, kuna jambo ambalo alikuwa ameelezea wanafunzi wake kuhusiana na siku za mwisho. Lakini wakati alikuwa amewaelezea, walitaka kujua zaidi kuhusu jambo hilo, na wakaweza kumfuata wakamuulizia, ni nini tutakachoona ama ni matokeo yapi na yapi yale yatakayotokea tujue mwisho umeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu ameweza kutufunulia ndani ya maandiko matakatifu. Jibu la kwanza hapo katika mstari wa 4 anasema nini? Mathayo 24 mstari wa 4.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia, angalieni
akawaambia, "Angalieni mtu asiwadanganye,
mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
wakisema, 'Mimi ni Kristo,'
wakisema, mimi ni Kristo,
watawadanganya wengi.
nao watawadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anadhihirisha siku za mwisho ama matokeo ya siku za mwisho. Manabii wa uongo wataweza kutokea, wengine wakisema wao ndio Kristo. Lakini hapo Yesu aliweza kutufunulia wazi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari aya ya kwanza. First John chapter 4 verse 1.
Wapenzi,
Wapenzi,
msiamini kila roho,
ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, Yesu anasema, wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho.
bali zijaribuni hizo roho. Waraka wa kwanza wa Yohana uyafika. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Rudia tena.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hapa tunaona manabii wa uongo wameweza kutokea, na wakati tunaojifundisha unabii ni lazima tuweze kuangalia manabii wa uongo. Manabii wa uongo tutawapima kwa nini sasa? Kitabu cha Isaia 8 aya ya 20. Kwanza tumeona Yesu akizungumzia siku za mwisho, anatuelezea, anatuambia manabii wa uongo watatokea na makristo uongo wataweza kutokea. Katika mstari wa 24, Matthew 24 verse 24, Yesu anasema manabii wa uongo watatokea, makristo wa uongo watatokea, nao watatenda ishara kubwa, hata kuwadanganya hata yamkini hata wateule. Na hapa tunaangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, Tunaona manabii wa uongo wameweza kutokea wengi. Ndivyo kwa maana tunashauriwa tusije tukaamini kila roho, kwa maana manabii wa uongo wako duniani. Ndio swali tunajiuliza sasa, hao manabii wa uongo tutawapima na nini ili tusije tukapotozwa nao? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaia 8 mstari wa 20.
Na waende kwa sheria.
Kitabu ni cha Isaia, Isaya chapter 8. Ningeomba kama kuna mwingine aweza kumsaidia kusoma. Sawa. Isaia 8 mstari wa 20.
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Hao manabii sasa, kitu cha kuwapima wanaambiwa na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila shaka kwao hapana nini? Kwao ni usiku tu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wanaambiwa waende sawasawa na neno, waende sawasawa na waweze kuenda sawasawa na sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wapimwa na amri za Mungu. Amri za Mungu siko iliandikwa pale mlima Sinai, amri 10. Na hizi amri 10 tunaona watapimwa kupitia amri hizi. Pointi lingine, watapimwa na ushuhuda wa Kristo. Ikiwa hawasemi sawasawa na ushuhuda huo, watakuwa wako katika uongo na mtaweza kuwatambua. Na ushuhuda wa Yesu ni nini? Kitabu cha Ufunuo 19 aya ya 10. Ufunuo 19 aya ya 10. Revelation chapter 40, chapter 19 verse 10 samani.
Nami nitaanguka mbele ya miguu yake.
Niyo tu. 19 verse 10. Hiyo ni
Ni hiyo.
19 verse 10. Mwingine yule amefika hapo anaweza tusomea Ufunuo ama Revelation chapter 14 verse 10.
Inasema,
Ndiyo.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake.
ili nimsujudie.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
mimi ni mjoli
Mimi ni mjoli wako
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho
ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya nini? Ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya unabii. Na ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii, ikiwa ikitumulikia tutaweza kuenda sawasawa. Na wakati huu unabii ambao roho ya unabii ambao ikiweza kukosekana, tutaweza kuangamia. Kitabu cha Methali 29 mstari wa 18. Methali 29 verse 18. Methali 29 mstari wa 18. Nasema nini?
Pasipo maono
Pasipo maono ama pasipo unabii, pasipo maono, endelea.
watu huacha kujizuia.
Watu huacha kujizuia. Yaani maono yakikosekana watu wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ukikosekana ama mashauri yakikosekana, watu wanaangamia ama perish. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati yatakayopatikana, watu watarudi katika njia, na wakirudi katika njia, mwanga utaendelea kuangazia hadi katika nyota ile ya asubuhi iwe imetumulikia katika mioyo yetu. Kitabu cha Petero wa pili 1:19.
Petero wa pili 1:19.
Inasema,
Petero wa pili, leo ni introduction tu.
nasi tuna lile neno,
Petero wa pili 1:19, soma.
nasi tuna lile neno
Nasi tuna lile neno la unabii,
la unabii lililo imara zaidi,
nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia
ambalo mkiliangalia
kama taa ing'aayo
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
mwafanya vyema
mwafanya vyema. Endelea.
mpaka kutakapopambazuka.
Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona tuna lile neno la unabii ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, twafanya vyema hadi nyota ya asubuhi itakapotumilikia katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nyota ambayo ni nyota ya asubuhi, nyota hii inatuangazia ndani ya mioyo yetu, ni nyota huyo ni nani? Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 16, 22 verse 16. Revelation chapter 22 verse 16. Tuweze kuona hii nyota ambayo tukimulikiwa na unabii, hii nyota itaweza kuzuka mioyoni mwetu na itaweza kutuangazia. Hii nyota ni nani? Kitabu cha Ufunuo hiyo inasema nini?
Mimi Yesu nimetuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
Yesu anasema katika Ufunuo 22:16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Endelea.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Mimi ndimi niliye shina na
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
mzao wa Daudi na ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Petero wa pili 1:19 metuambia unabii utaweza kutuangazia hadi ile nyota ya asubuhi iwe imetuangazia katika mioyo yetu, na nyota hiyo tumeona ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tumeweza kufika, tutaweza kuingia katika wimbo, nyimbo zetu tuweze kukamilishia kipindi hicho hapo. Tutaweza kuendelea zaidi na unabii, kwa maana unabii ukituelezea utatuelezea mambo ambalo yamepita, mambo yanayoendelea na mambo yajayo. Kwa maana unabii ukikosekana tutaweza kuangamia, tutashindwa kujiandaa. Lakini unabii tukijulishwa tutaweza kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana hewani anaporejea mara ya pili. Ningeomba tuweze kuingia wimbo namba 180. Wimbo namba 8. Ningeomba tusimame tuweze kumalisha na huo wimbo ama kutamatisha na huo wimbo. 180. 180.
Song number 180, tusimame. Pana mahali pazuri mno. Tuimbe.
Pana mahali pazuri mno, twapaona, twapaona kwa mbali sana. Baba yetu angoja pale, amepanga, amepanga makao yetu.
Ndugu Rijan aweze kutuongoza kwa ombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mungu wetu aishiye mbinguni, tumekushukuru kwa ajili ya kutulinda kutoka masaa ya asubuhi mpaka majira ya jioni. Mungu, angalia wanafunzi hao wako katika shule hii, pata kuwabariki wanapofundishwa wapate kufaulu kimaisha. Mungu, tunaomba wale ambao wana ukosefu wa pesa na school fees upate kuwasaidia na wapate kujiunga na wenzao, ili wanapotoka mahali hapa watoke na grade ambayo itakuwa inapendeza wazazi wao na wao wenyewe wapate kufurahia. Mungu aliye mbinguni, tunajua bila wewe hatuwezi chochote. Ndio sababu tunanyenyekea miguuni pako kwa wakati huu kwa jioni, upate kutuongoza kwa njia mwafaka na tupate kufaulu kila jambo. Wale wanasikia vibaya, Mungu tunaomba wapate uponyaji wa haraka ili wapate kujiunga na wenzao. Tunapoenda kuachana saa hii masaa ya usiku, tunaomba upate kutulinda mpaka majira ya asubuhi. Tumeomba machache kwa jina la Yesu Kristo ndio Mwokozi wetu. Mbarikiwe.